Yes, I'm ready for 2022. Tell them Simba is coming. Ndiyo, niko tayari kwa ajili ya mwaka 2022. Waambie kwamba Simba anakuja. Huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuacha siku ya leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiwa anawapa taarifa njema mashabiki zake juu ya yeye sasa kuanza harakati zake kwa mwaka 2022. Tumeona vurugu nyingi sana hapa katikati, ukiachilia mbali kwamba alitangaza kuachia EP before ya album ambayo alitarajia kuitoa mwishoni mwa mwaka 2021, lakini hakuiachia album hiyo na badala yake akasema ataachia EP alafu album itafuata. Lakini tangu mwaka umeanza tumeona vurugu nyingi sana mpaka kufikia Zuchu kufanya moja kati ya show kubwa sana pale Mlimani City siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambapo ilikuwa ni Valentine Day, siku ya wapendanao. Sasa Diamond Platnumz ameibuka yeye mwenyewe na siku ya leo, ukiachilia mbali ujumbe wake wa kwamba yuko tayari kwa mwaka 2022, amekuja na ushauri mwingi sana na ama maono yake mengi ambayo yeye amejaribu kushare na Watanzania, amejaribu kushare na watu ambao wapo kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameacha pia ujumbe huu hapa ambao unasomeka: faraja yangu ni kufanya kila anayeongea Kiswahili kutembea kifua mbele popote aendapo na kusema yes, tunaweza. Waswahili tuna wanamuziki. Huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuacha kwenye Insta story yake, lakini hakuishia hapo. Diamond Platnumz akaja tena na kusema kwamba ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika medani ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utaoleta changamoto za kweli ili kufanikiwa kwake kukawe ni maendeleo na heshima kwa tasnia na taifa letu. Huo ndio ujumbe ambao ameuacha Diamond Platnumz, pia akiongelea kuhusiana na kushindanishwa kwa wasanii wa hapa Bongo. Unakuta msanii anashindanishwa, kwa mfano labda Diamond Platnumz anashindanishwa na Alikiba, Harmonize anashindanishwa na Rayvanny, which is yeye kwa upande wake ameona kama haijakaa poa sana, ingawa ni fresh kwa ajili ya kukuza tasnia ya muziki, lakini ni vyema kama tutatumia nafasi hiyo sasa kuwashindanisha hawa wasanii wetu wa hapa Bongo na wasanii wa nje. Diamond Platnumz tumshindanishe hata na Chris Brown huko, Alikiba tumshindanishe hata na akina Usher Raymond na vitu kama hivyo. Hiyo itaendelea kukuza zaidi na kutoa heshima kwa wasanii wetu wa hapa Bongo. Ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz mwenyewe. Hebu drop your comment kama ulikuwa unatamani kumsikia Diamond Platnumz sasa akiwa anaanza rasmi kabisa mwaka 2022 kwa mujibu wake mwenyewe. Lakini pia hebu drop your comment kuhusiana na huu ujumbe ambao ameuacha Diamond Platnumz akiwa anaongelea kuhusiana na the way ambavyo watu wamekuwa wakishindanisha wasanii wa hapa hapa nchini na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Merado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.